Kama wakaaji wa Khwisero ambao tumekusanyika hapa katika ofisi ya constituency, kwa kauli moja tunakubaliana ya kwamba CDF iwe katika katiba. CDF iwe katika katiba. Wale ambao wanasema hivyo nione kwa mikono, na wale wengi wapewe, na wale wengi wafanye nini? Nimewaeleza hapa, tumejenga kupitia hiyo hazina ya CDF ghorofa zaidi ya 25. Tumesomesha watoto on full scholarship, watoto zaidi ya 2500. Hivi sasa kupitia hazina ya CDF hapa Khwisero, kila mzazi analipa tu shilingi 1000 kila ta. Hiyo ingine imebaki inalipwa na CD. OCPD amesema kwamba kupitia CDF tumejenga post sets ya poli. Hapa kwa DCC tumejenga ofisi za ACC hapa ya DO, na tumejenga ofisi ya Assistant Chiefs, na tumenunulia shule mashamba na mambo mengi sana ambayo CDF imefanya nini. Ndiposa kwa kauli moja tunasema ya kwamba CDF iingizwe kwa kati, na wale ambao wako na nia mbaya kwa CDF, sisi tunasema kwamba washi.
Ukibeba mayai mama, chukua vikapu mbili, beba ingine pande ingine, beba ingine pande ingine. Ukiweka mayai kwa kikapu kimoja, ukivunjika utakuwa na mayai. Pesa ya CDF ibaki wapi? Na yule ambaye anasema pesa ya CDF itolewe, mambo ya mabarabara itolewe, mimi huwa anasema ninapatia nini? Red card. Mambo ya pesa ya mabarabara itolewe kwa constituency, huyo mtu anasema tutapatia nini? Mtu ambaye anasema pesa ya hospitali itolewe kwa seka ipelekewe baraza, tutapatia nini?
Mkao wetu wa CDF wakati huu na wakati ujao inatakiwa ikue, iongezewe, ndio iweze kufanya kazi hapa chini. Tunataka kuendelea mbele. Pesa zile zinakuja hapa kama za basari, tunataka kila mwanafunzi, kila shule ajue ya kwamba kazi yake ni kuamuka na kwenda kusoma. School fees iwe imelipwa in full na serikali.